KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwa majina naitwa Paul Peter Chegere, ni mkurugenzi wa Tanzania Samaritan Community Organization. Hii ni taasisi ambayo inafanya mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuhamasisha, kuanzisha na kusimamia vikundi vya kuweka na kukopa maarufu kama vikoba. Na jambo la pili, tunatoa elimu ya fikra chanya ili kuweza kupiga hatua zaidi ya kimaendeleo na kujenga jamii yenye kujitegemea. Lakini jambo la tatu, tunasaidia makundi ya watu wenye mahitaji maalum. Hapa tunamaanisha yatima na wengine ambao wana magonjwa au ulemavu wa aina mbalimbali. Leo tulikuwa na ugeni, tulikuwa na semina kutoka benki ya CRDB kupitia mradi wa Imbeju ambao hasa umelenga kuwainua wajasiriamali wa aina zote, vipato vya kati, vipato vya juu na vile vya chini, na hata ambao hawana biashara kabisa. Imekuwa ni muda mrefu tukitamani kupiga hatua, lakini sasa kwa sababu ni wakati uliokubalika, TASACO tuna mikakati ya kuweza kuwapa thamani wajasiriamali wetu hasa katika biashara zao, na tukafurahi kuwapokea Imbeju na kushirikiana pamoja nao. Tumeshirikiana pamoja na CRDB ili kuweza kufikia malengo ya kuwainua wajasiriamali walioko kwenye vikundi vya kuweka na kukopa kwa namna ya kuongeza mitaji yao na biashara zao, lakini hata wale ambao watatokea wenye ubunifu na hawana pa kuanzia, basi kupitia TASACO wakiwezeshwa na Imbeju tunaweza tukaona lengo hilo likifanikiwa. Na kwa leo imekuwa ni mwanzo ambapo tumejengewa uwezo kama taasisi. Baada ya hapo tutaanza kupita kwenye maeneo mbalimbali kwenye kata zetu tukifuatilia zile Samaritan ambazo zipo kuanzia Ukonga, Kivule, Nyeburu, Buyuni na Kinondoni pamoja na Sabasaba. Kote huko tutafanya mafunzo ya Imbeju na watu watawezeshwa mitaji, wataboresha biashara zao na watainuka kiuchumi.
Kwa majina naitwa Madam Winifrida John, ni mwalimu wa vikundi vya kuweka na kukopa, mratibu wa Kivule. Nilikuwa napenda kuishukuru TASACO kwa kutuletea watu wa Imbeju CRDB Benki kuja kutupa elimu kuhusu mikopo ya kuwasaidia wamama kwa ajili ya kujiinua kiuchumi. Maisha hapo. Kwa kweli nashukuru sana taasisi, mpaka hapa tulipofikia hatuna cha kuwalipa, bali tunasema asante.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.